Kwa hiyo Yanga wanaenda kukutana na kitu cha hatari ambacho hawajawahi kukutana nacho. Huu uwanja huu
Guantanamo Bay.
mechi ya mwisho ya Simba na Yanga tumecheza hapo. Yanga ndo ameupa ujina Guantanamo Bay. Leo hii waulize Yanga kwa nini uwanja hawauiti hilo jina tena? Wewe umesikia wanaongea.
Sijasikia.
Kwa nini? Waulize kwa nini?
Walikutana na Manyapala au?
Wamepariwa. Mechi imewaparia. Uwanja huu Yanga yaani umeajia kifuani. Yanga wachezaji wote wanaomba sabu, wanaomba hivi. Kila mchezaji anaomba sabu. Ndio leo Yanga anaenda kukutana ile Simba. Simba ile ambayo amekutana na wao ilikuwa bado haijapata muunganiko. Leo hii Simba ina muunganiko. Leo hii Chama anapiga pasi, Aula anapita pembeni. Leo hii Kibabage anajua mikimbio ya nani? Ya Aula. Lebase anajua Chama kingia hapa anapita wapi. Ndio Yanga inakutana na huo mziki leo.
Selemani Mwalimu Gomez.
Haaland.
Ah, Haaland wa Simba. Sio Mwangosi.
Sio wa Simba, wa Tanzania.
Ah, Mwangosi mmeshamtoa.
Mwangosi Haaland wa Mbeya huko. Huyu Haaland wa Tanzania. Mwalimu ukitaka kumuona Haaland, ukipata muda leo mechi ikiisha, Azam TV ana mtindo wa kurudisha. Kaangalie mechi afu mwangalie Selemani Mwalimu, afu mwangalie na Haaland kwenye clip. Umuone mwalimu akitembea zile rasta zinapokimbia hivi. Haaland.
Kumbe ni Rasta au ni Haaland mtu?
Mtaalamu ule kabisa. Mimi mwalimu nimeongea naye jana, kaniahidi Mandala nisipoifunga Yanga goli mbili. Nisipoifunga Yanga goli mbili, Mandala njoo chukua milioni 3.
Njoo uchukue Selemani huyo.
Milioni 3 mwalimu kaniambia mimi. Mandala nisipofunga Yanga goli hizo njoo chukua milioni ngapi?
Sio kwa unamuuza Selemani.
Mimi kaniambia.
Kwambia kweli.
Kaniahidi mimi. Mwalimu ana hasira, alionekana Selemani Mwalimu katika viwanja vya KMC, Yanga akaanza kumchanga na kuimba. Hajui kama ni madhara yale.
Kumbe anaenda kuchukua kodi.
Mwalimu kaenda kuangalia udhaifu za beki za Yanga, kashaona udhaifu uko wapi. Alikuja kocha wa Simba hapa, wakamziaki, wakamletea Muhindi, kumbe ni kosa kubwa Yanga walilofanya.
Nani huyo alikuwa anampelekea Muhindi?
Machizi ya mashabiki wangu sio wana akili.
Iliwauma wana Simba.
Wametolewa milembe huko.
Si ndio utani wenyewe?
Haijatuma.
Si ndio utani wa jadi?
Haijatuma, nimesemaje? Yanga wameenda kumziaki kocha wetu kumpelekea Muhindi, ndio kosa kubwa walilofanya.
Kumbe alikuwa ngoja chukua kodi.
Kocha kaja kusoma, kuna kitu kinaitwa analyze of football. Kaja kufanya analyze, kaona udhaifu wa Yanga uko wapi, wao wanamcheka, wameisha. Hataki lawama.
Wameshaisha.
Hatutaki lawama.
Hatutaki muda wa kujutia.
Hatutaki lawama. Sisi tunaenda kutimiza. Hatucheki na mtu, hatufurahi na mtu, hatuna muda na mtu. Sisi ni kazi moja tu. No way, no option. Yanga ni lazima kufa, yani kifo. Hauwezi kukwepa kifo. Yanga hawezi kukwepa kifo.
Au mmechungulia majeruhi waliokuwa nao?
Shughuli imeisha baba, mapema tu.
Hussein Zimbwe hatakuwepo leo.
Zimbwe Junior, mimi nilimuomba. Kama hujui nakupa siri. Zimbwe haumwi. Nilimtahadharisha Zimbwe usije ukacheza. Kwa sababu sisi hatuna mzaa.
Utadhalilika.
Tukikufunga hapa na kule, Yanga atakutupia zigo la lawama kwamba umechomesha kwa sababu umetoka wapi Simba.
Hakuelewa.
Kanielewa. Lazima ajifanye anaumwa.
Shukrani sana.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655.
300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mghamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.